What's up, guys? Welcome back to Van TV Media and Iyano Show Kenya. It's your boy Victor Jumba. They gonna call me the CEO. Na kwa sasa tuko maeneo fulani hapa, kuna launching fulani ya kundi moja anayojulikana kama Wereka Real Focus. Ndo tumeweza kufika hapa tuone, yeah, kulikoni, kwa sababu kutakuwa kuna waheshimiwa watakuwa wanafika hapa ili kuweza kuwakilisha hii launch, na ni group ya Luhya na hii kuunganisha Waluhya wote kwa pamoja wenye wako hapa Mombasa. Na nimeweza kupatana na mwanadada mmoja hivi tuweze kupiga naye story kwa sababu yeye ndiye ameweza kuwa pale muhusika ile wimbo yenye inaingia kuweza kuadvertise hilo kundi la Wereka, ni yeye aliweza kuimba pale. Nataka tupige naye story kiasi atuelezee, je, mambo na usanii alijiingiza vipi na kuhusu Wereka mpaka akaweza kutoa wimbo kuhusu Wereka, alitoa wapi labda hiyo ufahamu na akaweza kutoa wimbo mtamu sana kuhusu Wereka. Ujambo mami?
Sijambo, naitwa Rose Kweyu, natoka Kakamega County, hapa Mombasa ninakaa Jomvu Sub County, Bangladesh.
Ya, kwa majina? Yes.
Wereka Real Focus ni muungano wa kuleta watu wa Western wote walio katika eneo la Mombasa pamoja. So nilipendezwa na huo umoja, maana ni kitu ambacho nilitamani sana. Ukienda kuna Kamba unit, kuna Kisii unit, kuna Luo unit, lakini upande wa Western tulikuwa hatujapata ile unit yetu. Sasa ndio tumepata hii ya Wereka Real Focus ambayo inatuleta pamoja.
Angalia mbele. Alafu before tufike kwa hiki kitengo cha Wereka, umeweza kuwa msanii pale, umeweza kutoa wimbo ambao unasifia sana hiki kikundi cha Wereka. Je, mambo na muziki, ni muziki mmoja tu umeweza kuimba ama wewe ni msanii tangu hapo nyuma?
Mimi ni msanii tangu hapo nyuma. Nilianza kuimba nikiwa ndani ya tumbo ya mamangu, maana hata nilikuwa na mkanyaga kanyaga, nikimkanyaga nasikia anaimba pia yeye pamoja na mimi. So nikaenda kanisani, nikawa mtoto wa Sunday school, nikalelewa katika uimbaji shuleni, traditional dance, poems, mambo na uimbaji shuleni pia. So nikaanza kuimba. Wimbo wangu wa kwanza nilitoa 2014 na ninaendelea. Nilipofika 2020 ndio nikatoa video yangu ya kwanza. So wakiingia YouTube wakigoogle Rose Kweyu watanipata. Yeah.
Kwa sasa umesema uko na nyimbo ngapi?
Kwa saa hii niko na nyimbo 6 kwa YouTube. Niko na nyimbo 6 saa hii kwa YouTube.
Na zote unaimba aina ya lugha ya mama ya Kiluhya ama unachanganya?
Ninaimba lugha ya mama ya Kiluhya na ninatumia beats za kimama za Kiluhya, lakini ingine naweka Kiswahili ili wenzangu wanipate naongea nini.
Na je, kuna watu wanasema labda nyimbo za lugha fulani, origin fulani, kuna baadhi ya kabila zinaweza shindwa kufahamu ama mauzo hiyo nini, kuimba nyimbo za mama huwa hayaendi sana kuliko yale mauzo ya kuimba nyimbo kama Kiswahili ama Kizungu. Je, mbona wewe umebase kwa Kiluhya?
Mimi nimebase kwa Kiluhya maana Mwajamila ni mtumwa. Mimi ni Mbaluya kwa damu, na tukiangalia ndugu zetu wa Jaluo wanaimba nyimbo zao, lakini pia sisi tuna dance. Kitu cha maana ni ule mdundo, hata kama tusikii maneno, lakini mdundo wenyewe na ngoma yenyewe inakufutia tu ufanye nini, ucheze. So I am proud of my culture, that's why ninacheza kiculture changu. Alafu namba 2, tukiendelea huko mbele mbele, huenda tukabadilisha, lakini tabaki tu kuwa mtu wa Western.
Alafu support wewe unaipata vipi? Kwa sababu wewe inakisia kuwa Waluhya support inakuanga finyu sana kumsupport mtu wao.
Kabisa, ukweli kabisa, support ni mimi mwenyewe. Hata kama huu wimbo wa Wereka, ni mimi tu mwenyewe, hata bana bura, hata sijapewa malipo, nilikimbia tu, maana niliona Wereka ni kundi kubwa sana na halina wimbo ambao unaongea juu ya Wereka. Ukienda Ramogi utapata kuna wimbo unaongea juu ya Ramogi. Ukienda FC Leopard utapata wimbo unaongea juu ya FC Leopard. Lakini sasa ukikuja Wereka ni shirika kubwa sana lakini halina wimbo. Ndio nikakimbia studio nikafanya wimbo ambao unaongea juu ya Wereka.
Aha.
Sasa wacha tuje sasa Wereka. Madhumuni yako ni yenu ni ipi kwa kama kundi la Wereka kwa sasa?
Kundi la Wereka kwa sasa madhumuni yetu is all about economic empowering which results into political empowering. Maana hizi vitu viwili haviachani. Ukiwa empowered economically pia utakuwa empowered politically, lakini sasa usipokuwa economically empowered hata politically utasaulika. Maana ukiangalia kama kaunti ya Mombasa utapata waziri kutoka Western ni mmoja tu peke yake. Why? Because we are not empowered economically. Why? Because we are not empowered politically. Tukiwa pamoja tutafikiwa, lakini tusipokuwa pamoja nani ataenda mezani to negotiate on our behalf? So hatuwezi walaumu, maana wako wapi? Na tumewatafuta wakakataa, hapana. So ndio sababu tumeamua tukuje pamoja tuweze kuwafikia. Tukiwafikia nao watatuempower, so we'll empower each other economically and politically, maana zinashirikiana.
Na huwa mnatumia criteria gani kuweza kuwakusanyisha wote kwa pamoja, Waluhya wote kwa pamoja wenye wanaishi hapa Mombasa?
Tunatumia kupitia vyama, kuna welfare za Wabaluhya hapa ndani, tunatumia social media, katika hii Wereka kuna communication team ambayo iko chini ya sister yangu Queen Ma, ambayo pia tunatumia social media, TikTok, Facebook, WhatsApp, mitandao yote, Instagram kufikia Wabaluhya, na pia tunatumia hata road show. Na tunatumia pia watu tajika, waheshimiwa au wakubwa pia kuleta huu muungano pamoja.
Kabisa. Alafu sasa labda Waluhya waliweza kuichukulia nini hii decision ya nyinyi kuweza kubuni kundi kama hili?
Tulifika mahali tuliamua, maana tuliangalia tuko katika eneo la Mombasa, lakini tunatengwa sana. Kija upande wa kikazi, county, sub county, tunatengwa maana hatuna sauti. So inapatikana kwamba unajua tukiwa pamoja watatufikia haraka, waseme kuna watu mahali, wacha tuwaangalie macho, maana walikuwa na sisi. Lakini sasa wako wapi? Yeah. Sasa ndio unapata kwamba kama pale county unapatikana tu Mluhya ni mmoja kwa ma chief executive everything mpaka madirector hakuna, ni mmoja tu peke yake. So ndio tukaamua tukuje pamoja ili sauti yetu isikike, wajue ya kwamba kuna mandugu zetu. Tukikuja upande wa kura Kenya nzima sisi ndio namba 2. So tuna sauti kubwa, lakini the problem is that hatuko pamoja, ndiposa hatuwezi fikiwa, tumegawanyika. Sasa ndio tumeamua tukuje pamoja tuanze safari, na hii inaenda na inaenda.
Kabisa. Tumeweza kumuona aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na gavana wa Busia pia wameweza kufika hapo jana, mkawapokea pale airport. Labda mnatarajia nini kuhusu au viongozi wa Kiluhya?
Hao viongozi wa Western tumewakaribisha. Kwanza kabisa tukiangalia tu the best governor wakati Mheshimiwa His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa governor Kakamega, yeye ndiye aliemerge the best governor over 47 counties. So tulimchukua yeye maana tunajua ya kwamba is the best person ambaye anaweza peleka ili gurudumu mbele, na wengine wote pia tunawatambua. Sasa yeye amekuja tu kuanza kama kiongozi wetu mkuu, tunamtambua, alafu wao wengine pia tunawatambua, maana pia watakuwa pamoja nasi. Ndio sababu tumewaalika, maana hii kitu ni yetu, hatuwezi anzisha bila watu wetu. Watuambie basi, kanyaka hapa, kanyaka hapa, kanyaka hapa, na tutashukuru.
Hapa Mombasa kuna baadhi ya viongozi labda wenye umesema labda kuna viongozi wametoka kwenye kundi, wametoka labda Western, wako viongozi hapa. Je, mmeweza kuwaalika na je wamekubali, wameitikia mwito?
Viongozi wa kutoka Western tumewaalika na kuna baadhi yao washafika. Kuna gavana wa Busia County.
Nasema hapa Mombasa kuna baadhi ya viongozi hapa Mombasa.
Baadhi ya viongozi hapa Mombasa tumaalika His Excellency Governor Sharif Nasir, tumaalika wabunge wote Badi Twalib, tumaalika wabunge wanaofanya kazi chini yake, tumaalika MCA wote, tumaalika viongozi wote wa Mombasa wache pia wajumuike na sisi, maana tuwa tunawapigia kura. So pia sisi tunawahitaji vile wakati walituhitaji tukatokelezea, Pia sisi tunawahitaji, tunaomba ya kwamba wafike wasimame na sisi.
Yes. Kwa leo safari inang'oa nanga leo, ni launching ndio inafanyika kwa leo sasa. Baada ya launching, kama wewe umejipanga vipi?
Baada ya launching kama mimi ninataka sasa nione matunda ya Wereka ikikuza vijana, wamama, wazee. Twende kwa biashara, twende kwa mashule, twende kwa nini, welfare. Wakati wa shida na raha tusimame sote pamoja, tuende mbele.
Kabisa kabisa. So we were one on one with nyuma ya kamera pia, kama sijasahau, mnaona microphone ya Yano Show Kenya, anaweza kuwa labda ako na swali la kumuuliza mwanadada wetu. Je, una swali Yano?
Labda tuimbie hiyo nyimbo yenyewe, labda inaimbwa vipi na tupe relief kidogo.
Aha.
Hii wimbo inaongea juu ya Wereka na inaongea juu ya Western na inaongea juu ya Baluya. So kwanza kulingana na siku ya leo ni ya launch, tumeanza tu ya kwamba Wereka ino inyanga neyefu, ino inyanga Wereka ino inyanga neyefu, ino inyanga neyefu, ino inyanga neyefu, neyefu ino inyanga. Inamaanisha kwamba this is our day. Is the day we were after. Ni siku tulikuwa tunatamani katika eneo la Mombasa na hatujaiona. So tunajivunia, tunasema ino inyanga neyefu. Abaluya ino inyanga neyefu. This is our day. Ino inyanga neyefu, neyefu ino inyanga.
Inyanga ine. Hey. Je, labda kuna swali lingine? So guys, siku ni leo launching ya Wereka Real Focus inang'oa nanga leo, na tunatarajia mengi sana. Labda kama uko huko nyumbani hujaweza kufika pale, ng'ang'ana uweze kufika, na pia kama hujaweza kufika kwenye launching, na pia unaweza jiregister pale, unaweza tafuta labda kiongozi mmoja wa Wereka pale, na anaweza kukuongoza jinsi unaweza kujiregister kama Mluya mwenye anaishi hapa Mombasa ili uweze kufaidika na Wereka Real Focus. And guys, let us meet in the next episode.